Usalama wa taifa hawavai sare, huwezi kumkuta na ya polisi wala ya jeshi. Ni raia wa kawaida, unaweza kukuta ni mchungaji, kumbe ni usalama wa taifa. Ndivyo walivyo sasa wachawi, nao ni kama usalama wa taifa wa shetani kabisa. Kapo tu kanisani kanajitahidi, michango yote kanatoa, ila usiku kanapaa Bwana. Ila kama yuko hata mmoja humu, sijui ni kabla Jumapili afe, tuwe na huruma eti. Nikisema maneno kwa mfano nikasema kati ya yeye anapaswa apambane, mimi kati ya yeye au mimi mmoja afe kabla ya Jumapili. Eh? Na hatuwezi kuishi wote.
Mm.
Unaona hatari ilivyo? Mtumishi, mbona umekwenda pabaya sasa, mbona si ubaki kwenye dhambi? Uchawi ni dhambi.
Mm.
Unafikiri uchawi sio dhambi? Biblia inasema dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya uchawi.
Mm.
Mungu zote anazibeba kwa uzito ule. Wachawi ni watu waovu, wanakwamisha maendeleo ya kanisa.
Mm.
Wanaroga washirika wasije kanisani, watu wasinzie wasielewe neno. Unafikiri mchawi ni mtu mzuri? Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja mchawi jina lake Elima. Alikuwa akimroga Liwali Sergio Paulo asilielewe neno wala asiamini.
Mm.
Kuna watu mtu anaweza kukuhubiria mpaka akalala chini ila hutaelewa.
Mm.
Unasema ni ya yuko fire ila kubadilika ubadilike. Kumbe kuna mchawi anakuroga usije ukabadilika. Yuko kanisani na notebook.
Notebook.
Sijui nimpige kweli mchawi mmoja. Nisha kupiga hadi hapo ya.
Ulimwengu wa roho.
Kiona hivyo nimezungumza maana ndio tayari. Hapo mkakae kwenye vikao tena usiku. Mkajadili. Ole wenu. Ila kama Mungu aishivyo, mtu yote ambaye ametoka kuzimu sio wa kawaida.
Mm.
Atakapokanyaga hivi viwanja aanze kuvua nguo mwenyewe. Na ndio nimeshaongea sasa. Yaani kama wewe sio mtu wa kawaida, miaka yote umemtaabisha mzee Manoti. Unataka kutaabisha na sasa.
Mm.
Na kuhakikisha ukanyaga hapo utavua nguo, utakuwa kichaa.
Amen.
Najua wapo. Wapo. Nimeleta hukumu.
Mm.
Yaani hapa upanga uko shingoni. Usipokufa kimbia ama kanisa haraka. Ama kanisa katafute wanyonge. Poteza muda, watu wanashindwa kutembea na Mungu kwa sababu ya watu wachache.
Mm.
Paulo alikasirika akamwambia kuanzia leo utaona. Biblia inasema ghafla muda ule akawa kipofu. Na mimi nazungumza muda huu na yaani uanze kuchanganyikiwa kidogo kidogo. Kama upo mchawi hapa, usipojisalimisha baada ya ibada, uanze kuchanganyikiwa sasa hivi.
Mm.
Yaani nakuchanganya mwenyewe na kuroga ninyi. Na kuroga. Urogaji wa madhabahu ni hatari zaidi.
Mm.
Watu wasiotaka kanisa likue, hao ni watu kweli.
Mm, kabisa.
Watu wasiokolewe, watu wakija wasirudi tena. Kuna watu wanakuwa kanisani wanakuwa kila mgeni akija arudi tena. Wanasema tuna shida gani? Mbona tunaomba? Mbona tunawakarimu watu? Inakuwa nini? Kumbe kuna mtaalamu. Ndo tayari hapo nishaoa mtu mimi. Kirahisi namna hiyo. Unafikia hata wanarogaji. Namfanya moyo wake uanze kupiga, namfanya pressure ipande, ipande, ipande. Nashangaa mtu uchawi. Na mimi tayari naipandisha pressure yako. Uzidiwe. Mpaka uje ujisalimishe kwa mchungaji usiku wa leo. Tofauti na hapo. Unavua nguo unaanza kukimbia mtaani. Unakuwa na malaika, mama fulani kumbe alikuwa mtaalamu.
Mm.
Unajua ni aibu sana. Ila ukijisalimisha Mungu ni wa rehema sana.
Mm.
Utaishi na utatoka. Namba 4. Nilikuwa nazungumzia mke wa Ruth na mke wake. Samahani, tuende namba 4, tuelezee kidogo hapo. Mwanzo 19 ni habari za Ruth na mke wake. Walipo wakaribisha wale malaika, unaelewa wenyeji wa Sodoma alisema wanataka walale na hao malaika. Ruth akafika hatua akaangalia alivyo Ruth akasema niko tayari kuwapa binti zangu ambao hawajitunza. Kumbe kuna uwezekano wa kulea watoto kwenye dunia iliyooza.
Mm.
Usije ukajitetea kwa sababu Ruth alikuwa na mabinti wawili mabikira kwenye dunia ambayo hata wanaume wanataka kulala na wanaume wenzao.
Wameshatembea na wanawake wamewazoea mpaka wanataka wanaume. Lakini bado mabinti wa Rutu walikuwa mabikira. Kwa hiyo maana yake mama uliyeko hapo unaweza ukalea na binti zako vizuri. Unaweza ukalea vijana wako wa kiume vizuri. Nasema kwa unyenyekevu wote. Mama of course hakuwepo baada ya muda fulani, lakini msingi aliyowekea umenitunza mimi. Nimekuja kuoa na miaka 29. Mke wangu ndo mwanamke wa kwanza. Utasemaje sasa? Ni msingi aliyoweka mama tangu Sunday school. Inawezekana kulea watoto kwenye dunia iliyooza. Sijaribu kujitetea. Unajua dunia sasa hivi imeharibika sana. Imeharibika ndio, lakini sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya dunia. Dunia inapoteza ladha, sisi tunatokea, tunaonyesha utofauti. Kwa hiyo wale walikuwa wameelewa vizuri, akawapa akawakataa. Sasa unatupangia. Sasa tutakukamata wewe. Biblia inasema malaika wa Bwana akamvutia ndani, wakafunga mlango, wakampiga upofu. Baadaye wakamuuliza Rutu, Rutu, una watu wengine tofauti na hii familia ambao ungependa nao wanusurike? Kumbe Mungu yuko fair sana. Baba yako ambaye bado yuko hai hapaswi kwenda motoni. Kaka yako ambaye yuko hai hapaswi kwenda motoni. Kama umeokolewa wewe, wote ambao hawakufa kabla hujaokoka hawapaswi kufa na dhambi. Mungu anatoa nafasi. Nakumbuka kabla hata baba hajaokoka nilikuwa mimi naomba maombi haya, nasema Mungu, naomba ndugu zangu nane pamoja na baba kabla Yesu hajarudi waokoke, walau akiokoka apate hata miaka 3 ya kutumika. Sio aokoke tu, afanyie kitu ana kataji hata kadogo mbinguni. Alafu ndio mchukue. Sasa hivi sina ndugu ambaye hajaokoka. Ndugu zangu wote tuko nane tumeokoka wote. Hata kama mtu anasuasua lakini wokovu anao, ile anasuasua labda kwenye tabia fulani, Mungu anamsaidia. Lakini wokovu tayari anao. Wewe wa kwako banyenguri. Omba wewe, acha ujinga. Kwa hiyo Mungu anatoa nafasi, huwa hapendi kukuokoa peke yako. Anataka kuokoe na watu wote wa muhimu. Ndio maana pia unaona hata kwa Nuhu hakumuokoa peke yake, kwa yeye alikuwa amepata kibali kwa Bwana. Alimuokoa na mke wake, akaokoa na watoto na wake zao. Kwa hiyo sio ukajitetea tayari una cha kumdai Mungu. Mungu kumuokoa Nuhu peke yake, uliokoa na mke, ukaokoa na watoto na wake zao, watoto watatu na wake zao wote. Kama alikuwa na watoto pia na watoto wao. Si unanielewa ninachosema? Ndivyo Mungu alivyo. Mungu anaokoa mtu mmoja kutoka kwa yeye, anaokoa waliobaki. Kwa hiyo sio ukakaa tu ukasema yache aende jehanamu yametaka yenyewe. Wewe Mungu amekutanguliza ulete wokovu wa wenzako. Kama alivyotanguliza Yusufu mahali penye chakula ili awape chakula waliobaki. Ndio utaratibu wa Mungu. Mungu anatanguliza mtu kwenye familia ili wengine waokoke. Kwa hiyo kama hawajaokoka ukomai mpaka mwakani muda kama huo wameokoka. Usikubali, uweke kwa ombi la kila siku hata kama ni nusu saa. Unawataja kwa majina yao. Unaombaje? Nikueleze namna ya kuomba. Unasema Mungu, ninaomba mkutanishe na mhubiri amhubirie. Naomba mfanye akifungulia redio asikie mahubiri. Akifungulia TV aangukie kwenye mahubiri. Akipita mtaani ahubiriwe. Yaani kila mahali injili muinde. Ombea na moyo wake ukuwe tayari kusikiliza na kupokea. Miezi miwili ni mingi anakuwa shaokoka. Sasa wewe unaomba vibaya. Sasa Mungu aokoe tu, aokoe tu, aokoeje? Elezea. Yeah. Kama anakufungulia tu anatafuta anaangukia kwenye Bongo Flava. Akiti anajikuta ameangukia kipindi cha mahubiri. Anasema acha nisikilize huyu mhubiri wa tafuta pesa. Dakika 5, 10, 20. Wanaotaka kuokoka ameshainua mikono. Pisha. Kuna mama wa Kiislamu alikuwa ananisikiliza redio inaitwa EFM. Wa Kiislamu kabisa, ana misimamo mikali. Ni wale ambao wanaacha tu macho yale ya kuangalizia tu. Sasa katoto kake kalikuwa kameweka singeli. Kipindi changu ilikuwa ni mikesha ya usiku. Zinaanza singeli saa 3, singeli zile weka weka weka. Sasa katoto kanasikiliza hizo hizo, hana shida nazo. Haya. Sasa watoto wakawa wanasikiliza, ikaangukia saa 6 kamili kipindi changu kikaanza. Wakaanza kusikiliza. Akawasikiliza kama dakika 5 wanasikiliza. Akaja, "Nyie watoto kwa nini mfungua redio? Kwa nini unaweka makafiri? Toa kwa haraka." Sasa mama, kwani ana shida gani? Mbona tulikuwa tunasikia muziki? Akasema, lakini mama ana point. Acha nisikilize kama dakika 5 tu. Nisipomuelewa na kwenda kuizima.
Akasikiliza amesimama. Sala ya kwanza ikaisha amesimama. Muda wa sala ya toba ukafika. Kama umeelewa na uko tayari kuokoka, piga magoti kokote uliko. Akapiga magoti, watoto wanashangaa. Usiku ule ule akapiga simu kwa wazazi akamwambia, kuanzia leo nimeokoka, mimi ni Mkristo. Maana yake ni nini? Una wewe ukiomba unapaswa kuomba unaomba kwa roho na kwa akili. Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Ndio Paulo alisema kwenye Wakorintho wa kwanza 14. Kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa roho. Ndio usinene kwa lugha tu, ila elekeza pia. Na mfanya apite kwenye viwanja vya mahubiri kwa jina la Yesu. Ajikuta akipanda gari akute kuna mhubiri anahubiri. Akifungulia redio, akienda Facebook, kila mahali injili mfuate. Na wakati wa Mungu vunja vunja moyo wake, ondoa kiburi cha dini. Utajikuta kuisha. Wewe unafikiri kwamba bado anahitaji maombi, anakuambia hivi, samahani, najua dada sitaki kuambia, miezi 7 iliyopita niliokoka. Aya, tayari.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anapokuleta wewe kwenye ufalme, anataka wewe uandae mazingira kwa ajili ya ndugu zako wasiende motoni tena. Kwa akaulizwa, je, kuna wengine? Akasema kwa hapa familia ndio hii, lakini kuna vijana wawili walikuwa wamewakosa wa binti zangu, wakwe zangu watarajiwa. Acha niende kuongea nao. Akasema nenda kwa waandae. Alipokwenda kuongea nao, jamani ndugu zangu tuondoke. Hapa patapigwa moto. Akasema wewe mzee unazeeka vibaya mzee wetu. Tangu lini ukaona moto unashuka mbinguni bila kuanzishwa duniani? Hiyo kitu haipo. Yesu akawa kama anaicheza machoni pao. Matokeo yake malaika akasema, hebu achana nao. Jiokoe wewe, jiponye wewe mwenyewe na watoto wako. Jiponye nafsi yako. Ondokeni. Mnapokwenda msigeuke nyuma. Sasa sikiliza, hata kama Mungu amekuokoa kwa neema kutoka dhambini, ndio hicho point ninayozungumzia. Kwa neema akakuleta kwake. Wewe pia usifanye makusudi kugeuka kurudi kuangalia tena. Usigeuke kutafuta namba yule kijana ambaye ulikuwa unalala naye, usigeuke. Usimtafute Sadiki, siku nyingi hajawasiliana. Sawa, usije ukasema nataka nimhubirie. Kama yeye anataka kuhubiriwa, yeye endelea mbele mpaka aone kuna umuhimu wa kuwa kama wewe. Usijaribu kumfuata wewe, mwache. Mwache ayaone maisha yako, aione nuru, amtukuze baba yako aliye mbinguni. Usijaribu kurudi. Wewe angalia mbele tu. Uliwahi kuona dereva ambaye anaendesha huko anageuka nyuma? Muda wote ajali itatokea.
Mm. Mm.
Ukiona mtu ana ajali kwenye wokovu huwa anageukaga nyuma. Mwambie jirani yako usigeuke nyuma. Mwambie usiwe mke wa Lutu. Namba 4. Ishi kama barua ya Kristo inayosomwa na watu wote. Ishi kama barua ya Kristo inayosomwa na watu.
Wote.
Usije ukasahau bado hilo ni jambo la kwanza, kesho utakuwa jambo la pili. Hilo jambo la kwanza ni vipengele vya wajibu sasa. Namba 4, ishi kama barua ya Kristo inayosomwa na watu wote.
Watu wote.
Watakatifu wa Mungu. Siku ukiokoka kuzimu wanajua.
Mm.
Siku ukiokoka mbingu zinashangilia, si sawa? Ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapo tubu.
Mm.
Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10 ndio maandiko yanasema mwenye dhambi mmoja akiokoka mbingu zinajua na zinashangilia. Kinyume chake kuzimu wanajua amepoteza mtu. Na kama alivyokuwa Farao, kuzimu huwa hawakubali kupoteza mtu kirahisi. Kama Farao alivyosema nimewaruhusu, lakini baada ya muda akasema hivi tumewaacha kweli, nani atakayekuwa anafyatua matofali? Nani atakayekuwa anakwenda klabu? Nani atakayekuwa analala na wanaume 6 kwa siku? Haiwezekani muache pendo kirahisi hivi. Shetani anaanza kufuata. Anakufuataje? Unashangaa mtu mmoja anakuandikia message, nimekumisi, tukutane pale pale kwenye kitimoto. Alafu hapo umekula maharage wiki 2. Unasema sijui niende tu nile kitimoto zake, lakini nitamkatalia. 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 Utamkatalia. Ule kitimoto chake utamkatalia. Sijali. Utamkatalia. Nataka kupoteza wokovu kwa kitimoto na soda. Soda ya 500. Soda ya 500, Mirinda orange.
500.
Kama una hamu ya soda mwambie tu mchungaji, baba mimi na hamu ya soda. Au mpendwa mmoja, dada Huruma nitoe ka soda. Kama shida ni soda, kama una kiu ya soda ambayo sio ya kawaida, njoo tuweke mikono tutoe pepo. Ukanywe maji. Sasa mtu anapoteza wokovu kwa chips.
Mm.
Unaelewa? Anarudisha namba ya simu ya mume wa mtu kwa chips.
Mm.
Mnaelewa sana eti? Sindano zitaingia. Maandiko yanasema hivi, sisi ni barua ya Kristo iliyoandikwa si kwa wino wala si kwa mikono, ila kwa Roho wa Mungu, inayosomwa na watu Wakorintho wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Wote.
Sisi ni barua. Yaani nikwambie mpendo wangu uliyeko hapa, watu wanakusoma hata kama hujui unasomeka. Tangu uliposema umeokoka, watu wanakufuatilia. Siku ukikosea ndio utakapojua. Ukikosea wewe mmoja utasikia hakuna cha warokole kama na huyu Henzo kaanguka. Hii urokole haupo. Mimi nilikuwa namuonaga kama malaika. Wewe ulikuwa unajiona wa kawaida, wenzako wanakuona malaika. Nakwambia ukitaka kujua unafuatiliwa, fanya makosa. Utaelewa kwamba una watu wengi wanakujua kuliko unavyowajua. Kuna watu wanakupigia hesabu, tunampa wiki, tunampa mwezi, miezi 6, mwaka huu lazima aanguke. Wewe hujui. Wengine wanakwenda hadi kuroga ili uanguke. Wewe hujui. Unaona kila mtu ni mtu. Sio kila mtu ni mtu. Kuna watu na chatu, kuna watu na viatu. Wakorintho wa pili nimesema 3:1 hadi 3. Namba 5. Ishi kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa giza. Ishi kama nini?
Nuru.
Kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa giza. Ishi kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa giza. Ishi kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa giza. Ishi kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa giza. Kwa mara ya mwisho, ishi kama nuru ya Mungu kwenye dunia iliyojaa nini?
Giza.
Andiko la msingi Yohana 9 mstari wa 4 na 5. Yohana 9 mstari wa 4 na 5. Yohana 9 4 na 5. Yesu Kristo anasema maneno haya: muda wote niliyoko ulimwenguni, mimi Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu anajieleza kabisa, amejipambanua, amejitofautisha, ameamua, muda wote niliyoko duniani mimi Yesu ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Mimi nuru ya ulimwengu. Yesu alijipambanua, akajisemea mapema, nitaishi kama nuru. Ukinikuta gizani niambie umefikaje huku. Hayo sio maisha yangu. Yesu hakusema, Yesu hakuweka katikati akasema kuna siku unaweza ukanikuta niko gizani, unajua ni ubinadamu. Unajua kuna siku unaweza ukanikuta niko nuruni kwa sababu ya nimeokoka. Yaani Yesu hakusema unaweza ukanikuta mimi sio kichezea popote. Zamani kulikuwa na wale kwenye kucheza kamba au rede, watu wakizidi, kuna yule ambaye anakuwa kichezea popote.
Changia.
Wa upande huu nao anachezea na wa huku. Sasa kuna warokole kichezea popote. Mwangalie mmoja, mwambie ndio wewe. Mwambie kambi ya shetani upo, ya Mungu upo. Kichezea popote. Mbona naona kama kuna mdada fulani anapenda mpira sana. Yaani mpira sana. Na naona vibaya mimi. Sijawahi kuona vibaya. Kabisa kuna mdada anapenda mpira, yaani timu ikifungwa utafikiri amepoteza mume. Nataka nikuone baada ya ibada, usiache. Wewe ambaye ni mdada, wale wakaka sijawaita leo, ofa ipo. Kuna mdada, mwanamke kupenda mpira kiasi hicho ni hatari. Timu yako ikifungwa. Ikifungwa na wewe unaumia kabisa. Yaani mpaka umeshawashika wachezaji majina, Shabalala na sijui nani. Wewe mdada, nataka nikuone baada ya ibada. Usinyamaze, ukinyamaza utajijua. Tuendelee na ibada. Ila nimeshatoa tangazo. Nione nikusaidie, nikutenganishe na huyo bwana mpira aliyepita kawaida. Aha, tuendelee, usijali, ni kawaida, ni vitu vya kawaida kwenye dunia yetu hii. Unaweza ukavamiwa na nguvu ya giza kupitia unachokipenda. Biblia inasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake. Oh, kuna mtu ambaye anaweza kila siku anakunywa soda 2-3. Usio kawaida, unahitaji msaada. Kawaida ni kunywa soda moja leo kuja kuimaliza ni kwa shida. Mimi hapa kuja kumaliza soda moja, naweza nikanywa hata robo, yani saa nyingine naiacha na kuja kuendelea baadaye. Sasa wewe unasema hata tatu naweza nikanywa. Ukienda kule kwenye kuponi zile za harusi unaletewa 4. Yai. Mwambie jirani yako yai. Kuna hatari. Hauko kawaida tena. Unahitaji msaada wa Mungu. Yaani mtu yote ambaye una hali hiyo unahitaji msaada wa Mungu. Anyway, Yesu alijipambanua akasema kwa muda wote aliko duniani yeye ni nuru ya ulimwengu. Akasema mimi ni nuru, lakini Lakini kuna wakati kama mwanadamu unaweza ukanikuta gizani. Alisema upande wake mapema. Sasa Yesu alipotuokoa sisi kwa mujibu wa Mathayo 5 mstari wa 13 hadi wa 16. Mathayo 5:13 hadi 16. Yesu na sisi akatuambia tuko kama yeye. Mathayo 5:13 hadi 16. Akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikipoteza ladha itatiwa nini hata ikolee? Isipokuwa kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ya watu.
Alafu akaendelea 14 pale akasema ninyi ni mji uliojengwa juu ya mlima unaotazamwa na watu wote. Hivi unajua nyumba iliyojengwa mlimani hata kama ni kule chini, kule chini panaitwa Kataoko?
Kagururu. Kagururu.
Kagururu.
Kagururu.
Kagururu. Zile nyumba ambazo ziko pale juu zinaonekana kuliko zilizoko bondeni. Hazihitaji matangazo. Mlokole, mtu akiokoka anawekwa juu ya mlima, anajua ajui, yuko kwenye matangazo. Mungu anatamba, huyo ni wa kwangu. Shetani anasema muda sio mrefu namrudisha chini. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini, hata mahali unapodhani hujulikani unajulikana. Sio lazima uwe mhubiri wa TV kama mimi ndio uwe na tahadhari kwamba uenda hapa binti wa kazi, binti moja kwenye hoteli aliwahi kuniona. Hata kama sisi tunajulikana kuliko unavyofikiri. Kuna mtu anaweza akakuona namna ulivyokuja tu akasema huyu kama mchungaji. Ukija akafanya kasoro moja tu anasema wauni tu wote. Unatuchafua wote. Haya, 16 Yesu akasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo, sio kwa imani. Wokovu sio wa moyoni tu. Wokovu wa kweli unaleta matendo nje. Acha yale manyimbo yale ya kizamani. Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona mwanishangaa? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanikataa? Wokovu sio siri kiasi hicho. Ukiona watu wana maswali maswali ndo akili hizo. Maswali yenyewe wasiwasi ndo akili mjini hapo. Ukiona watu wanakutilia wasiwasi, wewe kweli wewe, ndo ushahidi kwamba kuna shida. Nimeokoka mimi, nalitaja jina lake Yesu. Asiyeamini apige magoti tumuombe. Huyo ni pepo. Wewe Masanja wewe. Una wasiwasi. Wanakuona kama ni yule yule jana leo na hata milele. Sasa kumeongezeka maandiko mawili matatu kwenye mdomo. Sasa unanielewa anachosema na mtu hapa? Sio wewe unafanya kazi stendi una hoya hoya nyingi. Hoya mwana. Hey! Kubabeke. Alafu kija huku na wewe. Haujaokoka. Tusidanganyane bwana. Hapana. Watu walimwambia Petro, hata kuongea kwako unaongea kama yeye. Huwezi Yesu, hata ungekuwa ni teja ile mwana. Yaani Yesu akiingia ndani kweli uteja ukakatika. Hata yeye mwana inaisha. Hata kutembea ile kizombi zombi inaisha. Unamjua Yesu, unamsikia wewe. Yesu ni fundi seremala, anaranda. Kwa mimi sikubaliana na mtu ambaye bado ana tabia fulani alafu anasema ameokoka. Sio kweli, tuviweke msalabani. Tuvilete kwa hakimu wake avihukumu. Sema haleluya.
Amen.
Namba 6, ilinde imani kwenye mabano wokovu uliopewa kwa gharama kubwa. Ilinde imani kwenye mabano wokovu uliopewa kwa gharama kubwa. Watakatifu wa Mungu, wokovu ni wa kulinda. Wokovu sio wa kuchukulia kirahisi, kwa sababu huo wokovu ndio tiketi yenyewe ya uzima. Mtu akipanda kwenye basi, kwenye ndege ndio kuna unafuu. Kwenye ndege ukishaingia hakuna kukagua tiketi kwenye ndege, kwa sababu wanakukagua kabla hujaingia hata ndani kukaa kusubiri. Wanakukagua kabla hujapanda, wanakuchukua tiketi yako wanakata. Ukija kwenye ndege kwenyewe kabla unaleta kwa yule anaye, wale wahudumu hadi wanaona seat number. Kwa hiyo wana uhakika kila aliyeingia na tiketi. Ila kwenye mabasi unaweza kukuta mwanzoni hawajakagua tiketi. Mmekwenda hadi Morogoro kutoka Dar. Tiketi, tiketi, kumbe wakati unakula mahindi ukatupa nje na maganda, ndio utajua kwamba hujui. Hata ukijieleza nilikuwa nayo, nilikuwa nayo, haisaidii. Utashushwa rafiki yangu, au utalipia tena hapo, na ukilipia ndio itaonekana kama ni kweli ulikuwa hujalipa.
Ulitaka kuteleza kwenye ganda la ndizi. Kwa hiyo ukiokoka rafiki yangu, unapaswa kushikilia tiketi yako mpaka mwisho. Wokovu sio ndege, wokovu ni basi. Tiketi yako unakaa nayo mpaka mwisho wa kituo. Au ukati tiketi alafu ukasema sasa kwa sababu nimeshapata tiketi hata nikidondosha niko kwenye gari. Wewe unashushwa. Wokovu ni tiketi mkononi. Muda wote konda anapita, tiketi tiketi nionyeshe, au kwenye treni. Kulikuwa na watu wanaitwa matiti. Sinawafahamu wale kupanda treni. Wewe kila muda wanapita, wanaweza kukagua saa 3 alafu wakapita saa 9 tena. Utafikiri hawajakukagua. Sasa wokovu uko kama kwenye treni. Unapaswa kushika sana ulicho nacho.
Nacho.
Umenielewa vizuri lakini?
Amen.
Yaani kila sekunde jikague. Kila dakika jikague, kila ukikumbuka angalia bado niko vizuri au nimerudi nyuma kidogo. Bado na Yesu akirudi na kwenda usiende. Unanielewa? Hiyo ndo namna mlokole mwenye akili atakayenyakuliwa anavyoishi. Waebrania 2:3. Waebrania 2:3. Maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kuna kitu kinaitwa kujali. Kujali nini? Wokovu. Usijali mbuzi na ng'ombe peke yako, usijali ile suti yako nzuri na kile kitenge chako cha waksi. Jali wokovu pia. Wokovu ni kitu cha kujali. Waebrania 2:3. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulihubiriwa na Bwana na ukaja kuhubiriwa tena na mitume wake watakatifu. Sehemu nyingine, Yuda 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Yuda 1:3 hadi 5. Alafu naomba kesho asubuhi mje kwa uaminifu kwenye maombi, tunaendelea kujifunza. Yuda 1:3 hadi 5. Nimeshatoa matangazo hapo. Yuda 1:3 hadi 5. Neno la Mungu linasema, wapenzi, nami nilipokuwa nikifanya bidii kuwaandikia, naliona ya kwamba ni wasii, ya kwamba au niwasisitize ya kwamba muishindanie imani. Sema muishindanie imani.
Imani. Mshindanie imani
Waliopewa watakatifu mara moja tu.
tu.
Waliopewa watakatifu mara moja tu.
Tu.
Kwa sababu kuna watu wamejiingiza kwa siri, makafiri, waibadilio neema ya Mungu kuwa ubatili.
Batili.
Biblia inasema kuna kuishindania nini?
Imani.
Imani. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mara moja.
Anaposema imani hapa sio imani ya kwamba ya kuhamisha milima, anaongelea wokovu. Imani ya wokovu. Sasa nisikilize. Siku hizi kuna bidii ya mafundisho yasiyokuwa ya Kristo inaongezeka. Juzi nilikuwa naongea na Pastor Ibra akaniambia, na mchungaji wangu Kahama, kanisa la Kahama ambalo ni kanisa letu la kwanza. Akanisimulia akasema kuna mchungaji ameanzisha vipindi viwili redioni, anapohubiri yeye anafundisha kwamba duniani hakuna dhambi na hakuna mtenda dhambi. Kila mtu ni ameshasamehewa na Yesu. Anakataa mambo ya sadaka, zaka. Sasa hizo injili ndo zitakuja hata Karagwe hadi wapi, kwa sababu shetani ana wajumbe wengi. Ukisikia kwa haraka anakufungulia hadi maandiko. Kwa hiyo ukisoma unaona kama ni kweli, ni kama ni kweli, kwa sababu Biblia inasema wanaligeuza neno la Mungu kwa ujanja. Kwa ujanja hadi kiasi kwamba kuja kuiona kasoro mpaka uwe hai. Mtu anakuambia tangu lini watu wakaongozwa sala ya toba? Wapi kwenye Biblia watu waliongoza sala ya toba? Hakuna. Biblia inasema ukishaamini tayari hakuna sala ya toba. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri. Sasa huyu mtu alikuwa hamjui Yesu, mimi ndo nimemuelewesha kwa injili akaelewa. Unataka nimwambie kiri mwenyewe akili nini? Mimi napaswa kumuelekeza kwa kuanzia huku katikati, akikosea njiani kwenye wokovu atakuwa ameshajua cha kufanya. Eti wanapinga hadi vitu kama hivyo. Sasa hao ndio watakao kuja kila mahali. Sasa kama hujajipanga, wapo na shetani anawapa hela ili yamkini wawapoteze hata wateule. Ndio maana anaposema yamkini hata wateule. Hao ndio watu wanaotufanya sisi wengine tuingie kwenye redio, twende kwenye TV, tufanye nao vita vizuri vya imani. Kwa mfano nilikuwa mwezi huu nimelipia kipindi TV hii. Vipindi vyangu vitano vya mwezi huu vya Jumapili Jumapili. Kaja Mwamposa akatoa milioni 30. Sisi wachungaji wengine tukapigwa stop. Maana mimi nalipa milioni 4.5, sasa kaja mwenye dau kubwa.
Wataacha milioni 30 wakusikiliza wewe. Kwa hiyo yale masaa mawili ambayo ndani yako ilikuwa na nusu saa ya kwangu, yote walimpa yeye. Na hapo na TV yake bado. Kwa hiyo mwezi wote huu basi wakatuambia hatuwezi, itabidi vipindi vyenu vichezwe Januari.
Na hapo sio kwamba anataka watu waokoke.
Ni mafuta, maji, takataka. Yaani maana unachukua mafuta, unachukua maji, unabakiza nyanya na vitunguu, kamilisha mboga. Unaelewa? Lakini sasa, lakini ndio hivyo sasa. Sasa mafuta yanauzwa, maji yanauzwa yapo. Wewe unabakiza nyanya na vitunguu tu, mboga inakuwa imepatikana.
Mm.
Utafanyaje? Kweli inapitia wakati mgumu muda huu. Lakini tutashinda. Ndio maana tunataka muwe na hela. Mkiwa na hela nyinyi mtaweka na nyinyi mtapanda juu.
Mm.
Analeta 30 unaweka 45. Si anatoka? Anakamata hii na mnahamia TV nyingine. Sasa kama hakuna hela mnabidi kunyenyekea.
Na hizo hela anakuwa na washirika wetu.
Ni washirika wetu wanapeleka. Hapo Mwamposa akija unafikiri atakosa watu? Na si alikuja Bukoba mpaka wengine mlikwenda.
Mm.
Ni vizuri kufanya utalii wa ndani. Timotheo wa kwanza 6:12. Timotheo wa kwanza 6:12. Naitwa utalii wa ndani. Kwa sababu jamaa akija popote watu wanaanza kukusanyika uwanjani saa 12. Wana mvuto wale jamaa japokuwa ni wa muda tu. Timotheo wa kwanza 6:12. Miaka 10 ijayo utamtafuta utamuona.
Mm.
Ila sisi ndio tutakuwa tumeshika chati wakati huo. Sisi wengine atakuwepo. Timotheo wa kwanza 6:12. Maandiko yanasema hivi. Yanazungumzia kwamba imani no, kuishindania no. Anasema nami nilipokuwa ni Timotheo anaandikiwa na Paulo kwa habari ya kuishindania imani na yeye. No, sio kushindania imani, kupiga vita vizuri vya imani. Timotheo wa kwanza 6:12. Kupiga vita, jamani, wokovu wako una vita hata kama huoni mtu anayekupiga.
Vizuri vya imani.
Yaani siku ukirudi nyuma ni sherehe kuzimu kwamba oh, pepo wa uzinzi umemrudisha. Panda cheo. Pepo wa madeni. Sawa, madeni yatakufanya uwe mwongo. Yaani nivumilie wiki jana kuna hela naisikilizia mahali, kumbe hujui nadanganya. Madeni yatakutoa mbinguni kabisa. Kama hujaanza kukopa usikope. Kama umekopa usirudi tena. Kama unajikuta una kielele cha kukopa, baki baada ya ibada tuweke mkono juu yako. Maana ni pepo. Madeni ni roho. Timotheo wa kwanza 6:12, kupiga vita vizuri vya nini?
Ya imani.
Vya imani. Alafu Timotheo wa pili 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Huyu ni Paulo anajitolea ushuhuda. Timotheo wa pili 4:5 hadi 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Paulo anajitolea ushuhuda. Anasema imani nimeilinda. Sawa? Mwendo nimeumaliza. Baada ya hayo nitasimama mbele za Mungu ambaye atanipa taji ya utukufu. Na sio mimi tu, bali wote walioipenda kweli. Sema wote walioipenda kweli.
Wote wanaipenda kweli.
Watu wa Mungu, kweli ni ya muhimu sana. Mimi kwa neema Mungu alionipa ningesema hapa niombee wagonjwa tu, niwe nahubiri robo saa naombea wagonjwa, tungejaa hapa kwa sababu ningeitana watu kuja kushangaa. Lakini haikusaidii. Ungekuwa umebaki na haya mauchafu yote kwenye moyo wako. Umenielewa? Hapa nimekusaidia kujikagua na kurekebisha mwenendo wako. Nimefanya kitu kikubwa ambacho mbingu zinashangilia muda huu kuliko mgonjwa kama angepona. Kwa hiyo Paulo anajieleza, anasema baada ya hayo nitasimama mbele za Bwana ambaye atanipa taji ya uzima. Sio mimi tu, na wote wale waliopenda kweli na kufunuliwa kwa ile kweli. Kwa hiyo kila mtu anayependa kweli kuna taji. Kila mtu atakayepiga vita vizuri vya imani na kulinda imani mpaka mwisho kuna taji. Nisikilize, vita ya kwenda mbinguni ni mpaka unaingia geti linafungwa ile ndio umeingia. Shetani atakufuata mpaka mlangoni. Kwa hiyo hakuna mapumziko ya maombi. Mtu aliyeokoka unapaswa kuomba mpaka unyakuo. Unaomba mpaka unakata pumzi ya mwisho.
Ndio umepona. Usipofanya hivyo unaweza ukapoteza wokovu dakika ya mwisho. Kuna baba mmoja alikuwa mzee wa kanisa mzuri tu, mtoaji, mtu mwema, mtu mzuri kanisani, anajitoa mno. Sasa baada ya muda akaugua akafa. Alipokufa mke wake akawa na huzuni sana, akawa anamuomba Bwana, anamwambia Bwana, mume wangu ameondoka mapema, nataka kujua mume wangu amekwenda mbinguni au la. Akaomba, akaomba, Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu. Mungu akasema hilo tu, twende. Siku moja akalala, Bwana akampeleka, akafika, akamkuta mume wake yuko motoni anawaka. Sasa hii haiwezekani mume wangu, hapana Bwana, haiwezekani, kuna kosa hapa, haiwezekani, mume wangu ndo alinifundisha neno, mume wangu ndo alikuwa ananiamsha kuomba, mume wangu. Wakaja Bwana Yesu akamwambia, mturudi nikuoneshe kilichotokea. Kumbe wakati anaumwa kulikuwa na jogoo wake nje mkubwa. Jogoo, sema jogoo.
Jogoo.
Huwa anawika pale nje anamsikia na nini. Sasa kama siku tatu kabla ya kifo akashangaa yule jogoo amsikii. Akawauliza, jogoo kaenda wapi? Wakasema, Bwana we, tulimchinja, kumbe hukuletewa nyama. Akasema, sikupata hata nyama. Yaani mlimchinja jogoo wangu mkamla na mkunipa hata nyama. Jogoo wangu kweli kweli, yani mmeniumiza sana. Yani akafa. Akafa na jogoo. Yote mazuri yakafutwa na ile hasira ya kisasi. Mtu alikasirika mpaka kafa, analeta mchezo. Narudia tena, ishindanie imani. Jali sana wokovu uliopokea. Piga vita vizuri vya imani. Muda upo sana watu wangu. Tunawakazania mafanikio na nimewaambia hata mwaka 2022 mwaka wa baraka kwa waliookoka. Lakini wakati huo ukiwa unatembea na Mungu kwa umakini sana. Namba 7. Nimebakiza namba 2 tu, 7 na 8. Namba 7, ishi kila sekunde ukijua kwamba Yesu anaweza kurudi wakati wowote au wewe kuitwa, maana kifo. Ishi kila sekunde ukijua kwamba Yesu anaweza kurudi wakati wowote au wewe unaweza ukaitwa na Mungu muda wowote.
Wowote.
Ishi kila sekunde, sema sekunde.
Sekunde.
Usiishi dakika wala usiishi siku, ishi sekunde. Uwe mtu wa kujikagua kila dakika. Maandiko yanasema na wale walio wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Biblia inatuonya kwamba wengi tuliowadhania wataingia, wataingia. Na wengi ambao wana masikio ya kutii neno la Mungu kama hapo akisikia wataingia, alafu utashangaa. Wakongwe wengi wenye mazoea na Mungu hawataingia mbinguni. Kwa nini? Hawajikagui, hawajiangalii. Kwa sababu kila akifungua mdomo hivi kwanza ndimi zinaanza leka pota lagada, anafikiri bado yuko sawa. Acha nikusaidie, kunena kwa lugha ni kama Kinyambo tu au Kichaga au Kipare. Kinakuwa ni lugha usiyoijua kabla Roho Mtakatifu hajakupa. Ukishaipata unayo. Uhitaji wapige wimbo wa kuabudu ndio uingie rohoni. Ni lugha yako. Tena ukiwa na bidii unaiendeleza mpaka inakuwa nyingi, inakuwa una misamiati mingi, unakuwa sinielezeje. Unaweza ukaanza kunena kwa lugha masaa 12 na bila kurudia neno hata moja, kwa sababu ile lugha unaendelea kukua ndani yake kwa bidii. Sasa kuna hatari ya kukuta mtu alishapoteza uwepo wa Roho Mtakatifu ila amebakiza lugha yake. Kama ambavyo mtu anaweza akatoka Marekani akiwa mzungu akakaa Tanzania miaka 10 hadi akaanza kuongea Kiswahili. Sister Goodron. Nafahamu Sister Goodron ile alikuwa anaendesha nani? Cruiser. Nafahamu? Alikuwa anaongea Kinyambo. Ila akirudi Marekani akaondoka kwenye ardhi ya Wanyambo, Kinyambo akifutiki. Kama ambavyo ukiondoka kwenye uwepo wa Mungu, kunena kwa lugha hakuondoki. Kwa hiyo ukajidanganya na kunena kwa lugha unafikiri bado uko hai. Unapaswa kuwa unaangalia tunda la Roho. Kipimo cha kwamba uko hai ni tunda la Roho. Bado una upendo wa kweli wa Mungu. Unampenda Mungu kuliko biashara kiasi kwamba unaweza ukafunga ukaja ibadani. Unawapenda watu kiasi kwamba unaweza ukagawana nao kidogo ulicho nacho. Una furaha ya Mungu ambayo haitegemei umepata nini au umekosa nini. Una amani ya Mungu isiyoingiliwa na lolote. Dunia iumbe isitikisike, amani yako haichukuliwi na chochote. Una uvumilivu.
Unapoumizwa na kuudhiwa na watu, au wewe ni mwepesi wa hasira. Mimi hasira zangu si za haraka haraka. Hasira zangu za haraka haraka sio sifa. Maana una tunda la uvumilivu. Una uaminifu. Mtu akikuachia 600,000 yake akakwambia nitaikuta baada ya wiki mbili natoka kidogo, anakuta umeshaifanyia biashara. Yaani mtu akikuachia hela yake huwezi ukaitunza kama ilivyo, ukasema nakuja kumrudishia. Unasema umesema nakaa wiki mbili, sasa hii biashara gani ambayo naweza nikafanya haraka haraka nikaizungusha zungusha hadi anakuja kurudi. Anakuta hela yake imepigwa. Unaanza tena kuwa na madeni, huna uaminifu. Warokore mnaongoza kwa hivi michezo vya ovyo. Hela kujikopesha hela za watu. Napewa hela ya ada ya mtoto, ila kwa sababu analipa Januari, mume wangu mwezi wa 12 unachukua unaweka kwenye kikoba, unasema nitapata nitarudishie. Wewe uaminifu. Uaminifu. Ni tunda la Roho. Haya, kiasi. Kiasi manake ni nidhamu binafsi kwa lugha nyepesi, self discipline. Manake uwezo wa kujizuia. Inacheza Simba na Yanga Jumapili, alafu natakiwa Jumapili jioni viongozi wote mwe ibadani. Ni kweli najua naipenda Simba na Yanga. Lakini sasa kanisani kuna jambo la muhimu, kamati ya ujenzi inapaswa kuja. Usipige simu ukasema mchungaji nimepata dharura, kumbe dharura yenyewe ni Simba na Yanga. Mungu alinifungua kutoka kwenye kupenda mpira kulikopitiliza. Bado napenda hadi leo, naipenda Simba, lakini sio mshabiki wa damu. Naona sasa naipenda Simba, mshabiki wa damu. Mimi hapana. Naipenda Simba ikishindania kwangu, ikifungwa ni wao. Ikishinda timu yetu imebeba ubingwa, wakifungwa wameondolewa. Mimi nina muda wa kuwa mjinga kiasi hicho? Yaani nyie mle mshahara, mimi niteseke huku na moyo. Nina huo muda. Wanafungana alafu na wanakumbatiana, wewe wenyewe huku mnagombana. Nyie mna akili sasa. Wewe unalala unaota nafasi zote walizokosa magoli, alafu wenzako wameshapita. Tunajiandaa na mechi ijayo. Una akili? Sasa tuko kama hapo kiasi. Kwa hiyo kuna mchungaji mmoja alinichekesha kabla Bwana hajamsaidia, alikuwa anamaliza ibada siku za mechi, anamaliza kila kitu mapema ili walau afike nyumbani saa 8, saa 9, apumzike kidogo, saa 10 awashe TV.
Ndio. Ila anaambia shirika kabisa leo namaliza mapema.
Leo jamani tunamaliza leo Simba na Yanga, wa Simba mko wapi? Wa Yanga tunawafunga Haya. Mchungaji. Unajua ni hatari eh? Usije ukafikiri kawaida kusema jamani tuko duniani. Ni kweli tuko duniani, lakini kila kitu kinapaswa kuwa na kiasi. Biblia inasema hivi, kila kitu ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kila kitu ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya uwezo. Kitu chochote kishakupanda kichwani. Kwa mfano wewe unasema naipenda CCM. Niangalieni vizuri wana CCM. Nitakuonesha mimi sina chama na sitakuja kuwa mjinga wa chama chochote. Wale wote ni wajinga wote wale. Mwana CCM ana CCM hata wa kimya anasema amejaa. Alipokuwa waziri mwingine anasema tutajaza maji tarehe 15 mwezi wa 11 tutakuwa tumeweka maji kwenye bwawa. Akaja huyu mwingine akasema tuko nyuma siku 400 na ngapi. Ni unafiki. Huwezi kuwa mwana CCM sio mnafiki. Lazima una PhD ya unafiki. Tuaone wana CCM, twende kwa Chadema sasa. Chadema sasa. Yeah. Hawa ni wapinzani. Yaani hata ukifanya kizuri wanakuambia hujafanya. Imradi hajafanya yeye sio. Yaani kabisa anaweza akaona kuna shule zimefika labda 20,000 wakati wa uhuru zilikuwa 15, anakuambia hakuna kilichofanyika. Yaani imradi hajafanya yeye. Sasa hiyo sio sawa. Ukifika hapo umekwenda pabaya. Ndio ambapo unakuta hata watu wanasema mtu akija na sare za CCM katikati ya Chadema anakamatwa anaanza kupigwa. Au wa Chadema akija katikati ya CCM na Na sare zake wanamkimbiza na mawe. Kuna picha moja kajamaa kanakwepa mawe, kanakimbizwa na mawe na wana sisi. Yeah! Hapo unakuta kuna mrokore pia. Piga, piga huyo. Yaani ukifika hapo wewe mbingu haipo rafiki yangu. Sawa. Chochote ambacho kinashika hisia zako kiasi hicho kimesha kunyang'anya mbingu. Kwa mfano binafsi nilikuwa nampenda Magufuli kama Magufuli. Yaani wala sifichi, yaani hata sasa hivi nampenda hata kama amekufa. Wa sasa hivi naendelea kumwombea maana hajafanya chochote. Yaani sifichi, ndio mimi sijui kudanganya. Mimi sio mnafiki. Mimi nilikuwa napenda Magufuli lakini nilikuwa najua madhaifu yake na nilikuwa sikubaliani naye. Kwa mfano ile ya kununua wapinzani. Unataka sasa wapinzani sasa wasiwe watu wanaokuuliza chochote. Hiyo hapana. Si ya watu wengine wakiwa na mdomo mdomo wachochezi. Hapana, jibu hoja kama kuna hoja. Kama hazipo muwajibishe kwa kupotosha kwa sheria, sio kwa kumweka ndani na kumtesa. Hayo mimi nilikuwa sikubaliana naye, ila kwenye kazi alikuwa anachapa kazi. Alikuwa anataka nchi inyoke na ilinyoka. Safi. Huyu sasa Mungu aendelee kumtia nguvu. Msitake kuniingiza makutano wakati nyinyi mnasikiliza. Nataka msikilize mimi ndo niongee. Ah, wewe. Msinione mjinga kiasi hicho. Lakini hata kwa kusema hivi tayari imeeleweka. Sio kama kuna marekebisho makubwa yanahitajika. Okay. Kwa hiyo ishi kila sekunde ukijua kwamba unaweza ukafanyaje? Yesu anaweza akarudi. Hiki ni kitu ambacho tayari shetani anakifutafuta sana. Kuna watu wanafundisha namna ya kuweka malengo ya miaka 50 ya maendeleo. Ni kweli, sio vibaya, lakini hatuna mji udumuo.
Mm.
Sisi ni wasafiri na wapitaji ulimwenguni. Mji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tunamsubiri Bwana Mwokozi wetu. Biblia inasema kwa maana Bwana atakuja na mwaliko wa malaika na parapanda ya Mungu. Na wale tulio hai tutaungana na wale waliokuwa wamekufa katika Kristo kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Haya maneno ni kweli na niamini yatatokea, kwa sababu alisema toeni pepo na alisema nitarudi kama mwivi. Kama alisema toeni pepo na tunatoa kwa jina lake, maana yake na kurudi ni kweli. Wekeni mikono juu ya wagonjwa wanapona, maana yake na kurudi ni kweli. Na alisema atakuja kama mwizi. Wakati waliposema kuna amani ndipo uharibifu ulipokuja. Wakati wanasema haya yalikuwa ni mahubiri ya kina Mzee Flora. Ndipo ghafla. Tafadhali jiandae. Ongeza umakini. Nikupe siri ambayo itakusaidia kujitunza. Kila ukiona siku mpya imekuja, siku mpya. Ilikuwa tarehe 1, leo ni tarehe 2. Ni ushahidi ya kwamba imepungua siku moja kuelekea siku ya mwisho. Ukiona mwaka mmoja umepita, maana yake mwaka mmoja umepungua karibia siku ya mwisho. Kama ilikuwa imebaki 10, imebaki 9. Kama zilikuwa zimebakia siku 90, zimekatika 40, maana yake zimebaki 50 tu. Kwa kila siku ikienda ni alama ya kwamba tunakaribia unyakuo.
Mm.
Kila mwezi ukiisha ni alama tunakaribia kurudi kwa Yesu. Au unakaribia wewe kuondoka wewe kama wewe.
Mm.
Unaweza ukanyakuliwa wewe kama wewe. Unyakuo wako kifo. Tafadhali usiishi kama umefika. Hata ungekuwa unatamani kuishi sana duniani, hauna mji udumuo hapa. Mtu mmoja anaitwa Michael Jackson alifanya utaratibu wa kuwa na madaktari 150. Madaktari binafsi wa kwake, anawalipa mshahara 150.
50.
Lengo lake ni kwamba wamtibie asije akafa kizembe, yaani akija kufa afe kweli kwa sababu ya kueleweka. Ndio ilikuwa lengo lake. Daktari wa macho, wa masikio, wa meno, wa nini, yaani kila kiungo, daktari 150 anawalipa mshahara. Lengo lake ni kwamba kila kasoro ikija wanaitatua kabla haijawa kubwa. Lengo lake anataka kuishi miaka 150. Lakini alikufa na miaka 50 tu. Na sio alikufa kwa raha, alikufa kwa mateso. Yeye mwenyewe alimuomba daktari, naomba unichome sindano nife. Maumivu ni makali. Mwanzo alikuwa anachoma sindano moja, usingizi unapatikana. Ikafika mahali sindano moja haifanyi kazi, zinahitajika mbili, zikafika tatu. Sasa kuna mwisho wa dozi. Mwisho wa sasa nikizidisha hapo nakufa. Akasema nichome tu, maumivu makali. Na kuuliza wewe usiye na daktari, daktari mmoja mnamgombania wilaya. Kata nzima, tena sio madaktari, ni clinical officer wala sio doctor, sio MD. Ni ka clinical officer kana diploma tu ya nani Ya uuguzi ndo mnakaita mganga. Sio mganga yule kwanza ana diploma au certificate tu. Mmoja mnamgombania kijiji kizima. Nisikilize rafiki yangu. Kata eh? Kituo kinakuwa kwenye kata. Haya sasa. Sasa unaweza ukaona hali ilivyo mbaya. Wenzako waliokuwa wamejizatiti kiasi hicho hawapo tena. Amekufa tangu 2010 kama sio 2009. 2009 hadi leo miaka 12 tangu akiwa amekuwa funza. Hata mbolea yake haipatikani sasa hivi. Rafiki yangu, hatuna mji udumuo. Hatuna mji udumuo huku. Sisi ni wasafiri na nini? Na wapitaji. Petro wa kwanza 2:11-12. Petro wa kwanza 2:11-12. Nimalizia na maandiko. Hili ni andiko la Petro, anasema wapenzi, tu wasafiri na wapitaji ulimwenguni. Petro wa kwanza 2:11-12. Wapenzi, tu wapitaji na wasafiri wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni. Usije ukajisahau ukafikiri wewe umefika. Wewe ni mpitaji. Usidanganywe na nyumba uliyojenga, bado unapita. Hiyo nyumba sio nyumba. Hiyo ni ya muda, wakati unapita wala upate pa kujengesha. Unanielewa? Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20 inasema kwa maana wenyeji wetu mbinguni. Filipi 3:20. Wenyeji wetu kwa wapi? Na kutoka huko tunamtazamia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wenyeji wetu kwa wapi?
Mbinguni.
Usije ukasahau kwetu sio hapa. Ndio ikawa ile tenzi maarufu naifahamu, inaitwa Twasoma ni njema sana. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi pana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema, malaika wema wako, vinanda vizuri viko na majumba tele yako mbinguni kwa Baba. Majumba yapo Yesu anasema anakwenda kuandalia. Usikubali dunia ikakupiga na mbingu ukakosa jumba lako. Huku duniani ishi kama mpitaji, jumba lako lipo, makao yako yako, nyumbani kupo. Usisahau wewe ni wa mbinguni, si wa dunia hii. Yesu alisema ninyi si wa ulimwengu huu, mngekuwa ulimwengu huu, ulimwengu ungewapokea. Ulimwengu umewakataa kwa sababu ulinikataa mimi. Ninyi mko ulimwenguni lakini si wa ulimwengu huu.
Ulimwengu huu.
Sema mimi niko ulimwenguni lakini si wa ulimwengu huu.
Mimi niko ulimwengu huu lakini si wa ulimwengu huu.
Yohana 17 utaisoma kwa utulivu. Nyinyi mko ulimwenguni lakini si wa ulimwengu huu. Sio kajidanganya ukasema tuna damu kama ya kwao, ni weusi, tunaongea Kinyambo wote. Sisi si wa ulimwengu. Sisi ni wapitaji. Tuko safarini. Tunaendelea na mbio mpaka mwisho. Hatusimami kokote. Hatugeuki nyuma kama mke wa Lutu. Haleluya. Sasa ikiwa umekuja ibadani mara ya kwanza leo na kwa moyo wako ungetamani kuokoka, kwa hiari yako unatamani kuokoka, unatamani kuanza maisha mapya ndani ya Yesu, unatamani kuwa mwana wa Mungu kwa hiari yako, hujawahi kuokoka au uliokoka ukarudi nyuma na sasa umelisikia neno la Bwana na unasema nataka kuanza safari kwa kumaanisha, ninaomba hapo uliponyosha mkono juu niombe na wewe. Unataka kuokoka? Huyo mtoto, watu wazima, unataka kuokoka kwa hiari yako, hata kama ni mmoja ni mimi, Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Hatuna. Sawa. Mimi nafikiri nimemaliza kwa leo baba. Nikuachie maiki.
Makofi kwa Bwana Yesu. Hebu naomba tusimame.